Tukio ambalo limegusa watu wengi sana kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zikisambaa, tukio ambalo lilikuwa linahusisha picha za utupu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mwanadada maarufu kama Mama J katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa na mwanaume mmoja hivi ambaye jina lake bado linasakwa sana, wakati wametoka kusherehekea siku ya kilele cha mwananchi katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Zinaonyesha kwamba matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea na toka katika uwanja Mkapa, lakini mpaka pia walipokwenda walipofikia na kuanza kufanya kile ambacho umekifanya. Hii ni video pia ambayo kiukweli ilikuwa ikimuonesha huyo Mama J pamoja pia na huyo mwanaume. Wakati anashutiwa hiyo video ama anarekodiwa hiyo video, alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya kitu akasema kwamba hiyo video ikivuja, basi yeye atafanya uamuzi wa kujiua, na ndicho ambacho kimetokea. Kama umetazama vizuri ama umefuatilia, basi utakuwa unaona hizo taarifa ambazo zimetokea sana kuhusiana na huyo Mama J amejinyonga na kiukweli ameacha ndoto kubwa sana kwa mtoto wake Jay mwenyewe ambaye kiukweli amemtabiria mengi sana. Katika interview ambazo alifanya huko nyuma alizungumza masuala mengi sana kuhusiana na ndoto za mtoto wake kwamba anacheza namba 9, lakini yeye ni shabiki wa klabu ya soka ya Yanga, na sasa hivi taarifa ambazo ziko katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni yeye kufanya uamuzi wa kujinyonga, huku pia polisi wamekwenda pale, lakini wananchi mbalimbali wakijitokeza baada ya kufanya huo uamuzi wa kujinyonga, na hizo picha bado zinasambazwa, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii hazipo na haziruhusiwi pia kuwekwa zaidi. Kwa hivyo sisi hapa HTM TV tumekupa, na kama ambavyo unatazama picha mbalimbali ambazo zinaonekana akiwa amefanya uamuzi huo wa kujinyonga. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo hicho ndicho ambacho ameamua na amekitimiza hicho, kwa sababu pengine ameamua kabisa hili lingemuumiza sana kutokana na hizo picha ambazo zimesambaa. Tunashauriwa sana na wataalamu mbalimbali, kitu cha kuogopa ni Mungu ni pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii, na kuwa makini sana, kwa sababu kumbukumbu zipo na picha zinasambaa haraka kuliko kitu chochote, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii.